Jazallahu sayyidana Muhammadan anna khaira. Wa habibana jazallahu sayyidana Muhammadan anna khaira. Wa shafi'ana. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Hivi sasa shughuli yetu itaanza, na kama ilivyo na imamu wa msikiti huu, imamu mkuu Sheikh Wali Alhadi. Inshallah, na huyu anaingia ni imamu mwenyewe. Takbir, takbir, takbir! Kwa inshallah Sheikh Wali, tafadhali mashkura, ndio tufungulie milango ya nyumba hii,
Sayyidina Muhammad Mustafa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna zalamna anfusana wa awladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa atma'na wa tama'na wa man ahata bihi wa faqad kullana wa la khayra hakim ya khayra muqtadin fi dunya wal akhirah. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad.
sababu hizi nyaya ambazo tunatumia ni fupi, lakini juhudi za maksudi zimechukuliwa na taarifa kwa yetu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.
زيد عليك.
بينك الله ذكره في الجنة.
يهدي الله لنوره من يشاء يضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
الله الله الله، لا إله إلا الله عليك يا
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه،
طيب.
أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال
طيب،
رجال لا تلهيهم تجارة
لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر.
ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة
آمين يا رب، آمين يا رب.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة
طيب، اللهم اجعلنا منهم يا رب، وافتح علينا يا رب.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
بغير حساب.
صدق الله مولانا العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir, takbir, takbir!
Tosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja
Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriyai wal jamal.
Hamidi kisha
Nahnu leo nikaswali Ijumaa katika msikiti huu wa Islamic Center, na sababu inajulikanwa. Kwa hiyo Mungu amejalia nami nimehudhuria bila ya matatizo yoyote kumsindikiza ndugu yangu sahiba wetu wa karibu na mpiganaji hodari katika vita ya harakati njema ya dini ya Mwenyezi Mungu, Dr. Sule, katika uzinduzi wa kitabu chake hiki ambacho kina anwani mzito kabisa. Sijawahi kuswali Ijumaa hapa, ingawa wapo ndugu zangu hawa akina Sheikh Omar, akina Sheikh Walidi, ndugu zangu hawa, Ardhi tunayotoka moja. Tuseme la ilaha illallah. Sikupata bahati hiyo na mkondo tunaotoka mmoja, lakini kwa nguvu za Mungu mwenyewe lazima nimshukuru. Leo nimeswali. Sasa Mungu ana kauli anasema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ili Mungu atuzidishie. Lakini ajabu iliyopo Waislamu wa leo, mahala pa kushukuru analani na mahala pa kulani anashukuru. Manake kila jambo lina msemo wake, kila mahala pana misemo yake. Ndivyo ulivyo Uislamu. Ukipata neema unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukipata msiba wowote ule unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio desturi ya Uislamu ulivyo. Mtu kaibiwa ndala nje, ndala tu, makubazi, viatu, ule ni msiba. Lakini baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu anasema alhamdulillah. Sasa Mungu kashasema mkishukuru ninakuzidishieni. Wewe umeibiwa ndala nje, unasema alhamdulillah, unakusudia nini shekhe? Kesho zende nyingine au tumsalie Mtume. Bora ungekuwa kama mtu mmoja wa Bagamoyo alitoka Tandika mwezi mmoja akaenda kuiba Bagamoyo. Wakati alipokuiba viatu vya watu msikitini wengi tu kakahifadhi kwenye mdizi hivi, alafu kaja kuswali kijijini huko, anatazama nani na nani nimemdhuru. Mzee mmoja, kila mmoja akitoka nimeibiwa, alhamdulillah. Ule mwizi anacheka, sema naam, nizidishieni nipate nguvu ya kuiba. Lakini alipotoka mzee mmoja ana maradhi ya pwani. Maradhi ya pwani manake vijana wanasema mzee alikuwa na diski. Diski mnajua wazee, lugha ya vijana, lakini diski manake mshipa au mziki. Alafu ana matende makubwa sana, hawezi hata kutembea, ule mshipa unamtatiza na matende. Akauliza, na mimi nimeibiwa kama na wewe mzee? Akanyanyua mikono yake mbinguni akaambia Mwenyezi Mungu, huyu alioniibia fakiri kama mimi, naomba umpe maradhi mara mbili ya haya ulionipa mimi. Yule mwizi anatazama yale maradhi anayaona na lile dua analisikia. Akatazama ile hali ya yule mzee, alafu akazidisha mara mbili, akaona nitakuwa kiumbe mie. Akamwambia mzee, tusitafutiane ubaya, ndala tumidua kama hiyo, ndala zako ziko kumdizi ule pale. Tuseme la ilaha illallah. Waislamu, basi kila sehemu ina misemo yake. Wengine wamezoea maskini mpaka wafiwe ndio waseme inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini msiba ukitazama katika tafsiri ndani ya Jalalaini, Jalaluddin Suyuti na mahali katika Hashiyatul Jamali, utapata mkasa wa Mtume Muhammadin. Kwenye sura ya pili, Mungu ile sura anayosema habari za msiba kikamilifu kabisa, aya ile yasemayo wabashiri sabirin, aya hiyo anamaliza aya anasema alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wabashirie wenye kufanya subra ambao wanapopatwa na misiba husema sisi ni wa Mungu na sisi kwake Mungu tutarejea. Tazama katika tafsiri ya Jalalain, kuna mkasa ulimkuta Mtume Muhammadin kuonesha msiba sio mpaka ufiwe. Inasemekana siku moja Mtume alikaa na mkewe anaitwa Aisha. Famarra fa'arun fatafaa almisbahu, usiku ulikuwa kikapita kipanya, kipanya kikazima taa. Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisha naye wakati huo alikuwa anadhania kama unavyodhani wewe msiba hadi ufiwe ndio useme hivyo. Akamuuliza Mtume, mamata ya Rasulullah, kafa nani ewe mjumbe wa Mungu? Mtume akasema la ahadun, hakuna yeyote aliyokufa. Wa innama kullu ma asaa fi qalbi mu'minin fa hiya almusiba, na bila shaka chochote chenye kutia uzito na maudhi kwenye moyo wa Muislamu huo tayari ushakuwa msiba, na inafaa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hili, huu si msiba, na Mungu amesema atanizidishia, nanyi mumshukuru pia mtu atuzidishie. Tuseme wote alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo, Waislamu, Ziada namtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, jemedari wa umma huu mtukufu wa Kiislamu, aliendesha mapambano kuwatoa watu gizani kuwaleta kwenye nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, aliyemaliza maisha yake kwa ajili ya kuhakikisha neno la la ilaha illa Allah linafika ulimwengu mzima. Na leo tumepata bahati sisi tunasema la ilaha illa Allah. Tuseme wote la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waislamu, sipotezi wakati, naingia ndani ya mada. Mada khatibu alimeshatangulia, amezungumza vizuri, nami nitajaribu kupita kando kando mwa mwili alimopita katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani, kabla hatujampisha dokta asawazishe yale ambayo atakayotueleza. Tuseme inshallah. Hakika Ramadhani tunayo, lakini mimi nataka niangalie kabla ya jambo yote kwanza, kwa nini imekuja Ramadhani? Mungu anamweleza Bwana Mtume Muhammad na Waislamu wote duniani, anatueleza sisi waumini. Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu anatueleza sisi akimpitia Mtume Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu, nyie ambao kwamba mloamini, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmelazimishwa juu lenu kufunga nyinyi mliokuwa na imani ya la ilaha illa Allah. Mmelazimishwa nyinyi kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa na imani kabla yenu. Imani hiyo mliokuwa nayo nyinyi, nao walikuwa nayo hiyo hiyo ya la ilaha illa Allah. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wenzenu waliotangulia. Sababu ya kulazimishwa, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Hii ndio saumu au hii ndio Ramadhani. Sababu kubwa ya kuja Ramadhani, Mungu kashasema mwenyewe la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu ndio main point ya Uislamu mzima. Wote tunagombania ili anataka lile, unataka ile, lakini kubwa kuliko yote katika Uislamu ni ucha Mungu, kwa sababu ndio sababu ya kuja Uislamu. Ukishakuwa mcha Mungu, basi jihesabu ushakuwa Muislamu uliokamilika. Ucha Mungu. Mungu anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa ucha Mungu. Anamweleza Mtume kwa maana kubwa sana, sisi wote tuifahamu, lakini maana yake kwa mukhtasari, watu walikuwa wanatazamana zamani kwa rangi, watu wanatazamana zamani kwa utajiri, kwa mwili, kwa umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa na wanaelezwa watu manake, ya ayuhan nasu, enyi watu nyie, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi watu nyie kutokana na mwanamme mmoja Adamu na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawajalia nyinyi watu mataifa mbalimbali mbali na makabila mbalimbali mbali, lengo letu mujuane tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi watu Mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wenu ni mcha Mungu wenu tu. Hakuna mweupe, wa bluu, mweusi kidogo, ana elimu sana, hajui kusoma, mnene. Kwa Mungu hayo hayatazamiki. Kwa Mungu unatazamika ucha Mungu peke yake. Sema la ilaha illallah. Kwa Mungu unatazamika ucha Mungu, sio huyu katoka bara, huyu pwani, huyu Arabuni, huyu wapi. Kwa Mungu anasema Mungu mwenyewe, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujaliani nyinyi watu mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali mujuane. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi watu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu. Sasa usimwambie Mchaga afai, hapana. Mungu anau, usimwambie Mzaramu afai, hapana. Mungu anaangalia ucha Mungu, na ucha Mungu ikhwani haukai nje ya mwili. Ucha Mungu unakaa ndani ya nafsi, moyo wako wewe mwenyewe, namna unavyosafiri kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Tuseme la ilaha illallah. Mataifa na makabila mjuane kweli. Kwa makabila tunajuana, uongo kweli? Tunajuana kwa makabila, tujuani? Leo wote hapa tuliokaa mahala hapa Waislamu, sisi wote tuliokaa hapa ni Waislamu, lakini akija Mchaga hapa tutamjua. Tunapenda kusema tumswalie Mtume, si ndio? Basi Mchaga atashindwa kusema tumswalie Mtume, atasema tumswalie Mtume Muhammad kweli. Tuseme la ilaha illallah, mutajua huyu Mchaga. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana ya kujuana. Akija Mdengereko hapa utamjua. Wazee wetu wa pwani wanasema zamani kwenye swala kunapatikana vitu adimu kule pwani kuliko mikoa mingine. Yuko mtu anaweza kuswalisha akajipinda kabisa. Imam anasema yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja mwe. Kuna vitu vinachomekwa kule mbele ambavyo Magomeni hujasikia toka uzaliwe wewe. Tuseme la ilaha illallah. Tena katulia huyo mtu anasema yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja mwe wafutihati samau fakanat abwaba baba wasuyiratil jibalu fakanat saraba kaka inna jahannama kanat mirswada bandumwe. Watu wa nyuma wanasikia ndio hivyo hivyo shekhe we, Allahumma salli sallam. Sasa tumsalie Mtume Muhammad. Mungu ananadi kwenye Qur'an, anasema Mungu anawaambia watu, ya ayuhan nas, enyi watu nyie, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi watu nyie kutokana na mwanamme mmoja Adamu na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawajalia nyinyi watu nyie mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali mujuane tu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi watu nyie mbele ya Mola wenu si Mzaramu, si Mwarabu, si Mchaga, ni mcha Mungu wenu tu. Takbir. Maneno haya anayasema la ilaha. Usijifanye mi Kureishi. Mchaga wa Kilimanjaro anaingia peponi, alafu Kureishi aliyozaliwa tumbo moja na mtume anaingia motoni. Tofauti ucha Mungu. Ndio maana Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mloamini, tumekuandikieni juu yenu kufunga, tumekufaradhishieni kufunga, tumekulazimishieni kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Sasa ukiona funga yako inafunga njaa na ucha Mungu hamna, hesabu funga yako ina mushkeli kidogo, zidisha. Sema inshallah. Ukiona funga yako umefunga inaambatana na ucha Mungu, hiyo ndio anayoitaka la ilaha illa Allah. Mungu anasema Ayyaman ma'dudat, ni masiku machache, masiku yanakuhesabika. Faman kana minkum maridha, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa, au ala safar, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, afidie, atafidia siku ambazo atafika safari yake baada ya Ramadhani au baada ya kupona maradhi yake. Wa ala alladhina yutiqunahu fidya, na juu ya wale ambao wasioweza kufunga hiyo Ramadhani watoe fidia. Taamu miskin, kwa kuwalisha masikini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, mwenye kutaraji kufanya wema huo ndio wema kwake. Wa antasumu khairun lakum, lakini ikiwa mutafunga ni bora sana kwenu. In kuntum taalamun, ikiwa nyinyi munajua. Maneno ya la ilaha. Tumetazama uzito wa saumu tukafahamu kwamba Mungu ameleta kwa ajili ya nini? Ya kuwa nani? Wa kuwa nani jamani? Sema inshallah. Mungu atufanye katika wacha Mungu. Sababu Mungu aya nyingi anakokoteza sana ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mloamini mcheni Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo mazuri, maneno ya haki. Kwa sababu mkimcha Mungu, yuslih lakum a'malakum, Mungu atakufanyieni mambo yenu yawe mazuri duniani hapa, mepesi mepesi tu, matamu matamu. Wayaghfir lakum dhunubakum, Mungu atazisamehe dhambi zenu mfano wa milima. Waman yutii llaha wa rasula, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, mtu huyu atakuwa kafuzu. Fa kufuzu kwenyewe si kwa kuwa kawaida, kafuzu kufuzu kuliko kukubwa sana katika dunia na akhera, kwa sababu hapo mnapita tu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mloamini mcheni Mwenyezi Mungu. Waltandur nafsum ma qaddamat lighad, na itazame nafsi ya mtu nini imetanguliza kesho. Kesho si ya kuamka siku mzito ya Kiyama. Nafsi yako imejiandaaje na siku hiyo ya misukosuko, siku ambayo mbingu zitakunjwa kunjwa kama karatasi, siku ambayo milima itatembea kama sufi, siku ambayo watu watakwenda makundi kwa makundi kwa Mola wao. Mche Mungu, alafu nafsi yako itazame imetanguliza nini juu ya hiyo siku. Wattaqullah, tena mcheni kweli Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayo habari juu ya yale mliyoyatenda. Sio ucha Mungu wa uongo uongo, tunaambia mcha Mungu mie mcha Mungu mie, kumbe una madhambi, madhambi mazito. Yuko mtu mmoja alikaa na wenzie, kaitazama midhambi yake akasema, lau kana lidhunubi rihun la farartum minni, dhambi ingelikuwa na harfu basi mngenikimbia nyie. Tuseme la ilaha illallah. Yani dhambi zingekuwa zinanuka nyinyi msingekaa na mimi. Lakini ukajiambia wewe, unaambia mimi mcha Mungu, lakini una lako mengi. Jirekebishe kwa utukufu wa Ramadhani, tuseme inshallah. Tulimpokea shekhe mmoja airport miaka kama 11 iliyopita, anatoka Makka, akasema jamani, Makka ya mwaka huu imeniswafisha, niko swafi, sina matatizo tena, ucha Mungu umejaa. Tazameni namna ninavyotembea huku naangalia chini, siangalii dunia. Tukaona mwenzetu kweli kapita. Kwa bahati mbaya kapita mama mmoja, Mwenyezi Mungu alioshusha juu yake laana, ana mwili mzito sana.
Alafu kavaa vile vimini mpaka mapajani. Sisi tukaanza kusema astaghfirullah. Sisi hatujaangalia chini, shekhe akaangalia chini. Astaghfirullah, astaghfirullah. Akasema kuna nini huko? Tukamwambia shekhe, umefanya nusura kutazama chini, na tukikwambia tutakuwa sisi ndo tuna dhambi, kwa sababu wewe tayari ushatazama chini. Tatizo lenu nyinyi wabishi, si mniambie tu bwana, mimi nikielewa basi sina matatizo sana. Hebu niambieni huko kwenu duniani kumetokea nini katika dunia? Maana cha Mungu ni kuacha ulimwengu bwana. Tuseme la ilaha illallah. Sasa anatuuliza sisi huko duniani kuna nini huko duniani? Mtu mmoja akamwambia shekhe, wallahi hatukwambii. Tatizo lenu ndio hilo tu. Mara shekhe yule mtu anakatiza mbele yake akaonana naye uso kwa uso. Akasema, mama, unataka uniharibie hija hivi hivi? Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa Dar es Salaam Ramadhani hii kuna mengi sana anafanyika. Kwa sababu leo Dar es Salaam sio ile Dar es Salaam ya pwani, imekuwa bara. Mtu mmoja alisema nitataka kuigeuza bara kuwa pwani na pwani kuwa bara. Pwani sasa imekuwa bara. Sasa watu zamani mwezi wa Ramadhani kila mmoja anajiheshimu, kweli sio kweli? Sasa hivi watu wako wengi wasiojiheshimu. Usianze tena njiani, mama utaharibu saumu, mama utaharibu saumu. Unamfatafata mtu nyuma, unamlalamikia, kakwambia huyo kwamba anaharibu saumu. Kuna mtu wallahi Ramadhani iliyopita aliwahi namwambia mtu, niko tayari kuharibu saumu yangu, wallahi niko tayari kabisa mama, nitaharibu saumu tu, usio na wasiwasi. Hii ndio ucha Mungu wa kileo. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi. Mungu baada ya kuwanasihi watu anasema wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wala musiwe kama wale ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu, Mungu akazipumbaza nafsi zao wakajisahau kabisa, wakatoka katika toa ya la ilaha illa Allah. Hebu tuseme la ilaha illa Allah. Mungu baada ya neno hilo anarudia kauli, anasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, nakwambieni nyinyi muniche mimi mniogope, kwa sababu hawalingani watu wa peponi na watu wa motoni. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi wamefuzu sana. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale waliofuzu. Ramadhani hii iwe sababu ya kuwa wacha Mungu. Mungu anakata maneno kidogo. Aya ifuatayo anawaambia watu, nyinyi hamtaki kuniogopa tu, lakini Qur'ani inasomwa juu yenu. Qur'ani hii inasomwa kwamba niogopeni, niogopeni, niogopeni. Lau anzalna hadha alquran, lau tungeitelemsha hii Qur'an ala jabalin, juu ya mlima, mlima mkubwa kama vile East Africa leo Kilimanjaro, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mngeuona ule mlima unamuogopa Mungu, unanyenyekea, manake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu wenyewe mlima kama ule wa Kilimanjaro ungekuwa unavunjika vipande vipande kutokana na hofu ya Allah. Wewe una hofu ya kumwogopa Mungu, lakini Mungu anasema mlima tungeupelekea Qur'ani huu mlima, basi ungetuogopa. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi, na hiyo ni mifano tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari, wapate kumcha la ilaha illa Allah. Mungu atujalie tuwe wacha Mungu, tuseme insha Allah. Waislamu, naamisha darsa hili katika hii Ramadhani, naenda pati 2 na kuhamisheni mahala hapo wakati huo amiri akiingia, na kwenda pati 2, tuseme insha Allah. Yani nakwenda namba 2 ya darsa hili, namba 2 ya darsa. Mungu ana kauli, anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani mwendo tumeteremsha sisi Qur'an.
Tuseme la ilaha illallah. Huo utukufu mkubwa wa namba 2 wa Qur'ani. Ndani ya mwezi huo tumeteremsha Qur'ani. Anaitaka Ramadhani, basi Ramadhani ni Qur'ani ya la ilaha illallah, ifatwe kikamilifu. Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu na upambanuzi kutokana na uongofu. Lakini watu sasa Ramadhani mpaka inakwisha hajawahi kusoma hata juzu moja ya Qur'ani, mpaka inakwisha Ramadhani. Na kwa nini Ramadhani imekuwa tukufu? Qur'ani ni tukufu sana, kila mmoja anajua katika hao waliopo hapa. Ikiwa Qur'ani imeshuka ndani ya Ramadhani, ukitoa saumu ile kushuka Qur'ani tu katika Ramadhani inatosha mwezi wa Ramadhani ukawa mtukufu sana, yaani mwezi wa hali ya juu, mwezi wa ibada. Lakini tazama, Mungu anamwambia Mtume Muhammadin, ajabu muujiza uliomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kasema tumeteremsha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Mungu anasema tumeteremsha Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini ajabu, Mungu anasema tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa makadirio. Tuseme la ilaha illallah. Katika usiku wa makadirio, usiku wa cheo. Na ni nini kitakachokujulisha ni upi huo usiku wa cheo? Usiku huo uko ndani ya Ramadhani. Usiku huo uko katika 10 la mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama, safiri hapo, tuseme insha Allah. Mungu anasema ndani ya usiku huo tanazzalu almalaika, ushuka kundi la malaika wengi sana katika ardhi. Ramadhani hii ina maana tuna ugeni. Baada ya Ramadhani yenyewe kuna ugeni unatoka mbinguni unakuja hapa duniani. Ugeni huo ni wa malaika wengi mno, maelfu ya malaika. Mungu anawataja malaika alafu anatenganisha, anasema waruhu fiha, na roho naye vile vile anashuka katika usiku. Ina maana roho toka aondoke Mtume Muhammadin kwa mwaka anashuka mara moja, na siku hiyo ndani ya Ramadhani 10 la mwisho, Lailatul Qadr. Wewe fikiri kwamba usiku ambao anashuka roho, roho manake Jibril, sawa eh? Usishangae mitaani kuna mtu anasema mimi nina roho mtakatifu, nina roho mtakatifu, hata kuchamba hajui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho Mungu anamuita Ruhul Qudsi, Jibril, roho mtakatifu, au kwa jina lingine Waisraeli wanamuita Namusi. Roho anashuka, Mungu anasema. Lakini tazama, ukishaambiwa roho anashuka, tuseme insha Allah. Safiri tuambiwe roho anashuka. Roho huyo roho gani? Mtume Muhammadin, Mungu alimsafirisha siku moja usiku. Mungu anajigamba kwenye sura 17 aya ya kwanza aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Utukufu ni wake yule ambaye aliyempeleka mja wake nyakati za usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali Bait Maqdis, Jerusalem. Pale mtume alifanya safari ya kwenda Mi'raji mbinguni huko. Kilishuka kingazi pale kinaitwa Mi'raji, ngazi ambayo inatembea kwa kasi mno kuliko unavyodhani wewe. Akapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mbingu ya saba. Ni mkasa mrefu sana, lakini Mungu anasimulia sura ya 53 kuhusu roho. Sasa tuseme la ilaha illallah. Walaqad ra'au nazlatan ukhra, Inda sidratil muntaha. Roho ndo alikuwa msafiri wa mtume, maana mtume kaja kuchukuliwa na roho hapa, Jibril ambaye anashuka mwezi huu wa Ramadhani. Mungu alimnyanyua mpaka mbingu ya saba, wakafika sehemu moja Mkunazini, Sidratul Muntaha, mkunazi ambao unaishiria kila kitu, kila kinachotoka huko hapo sasa sio mbinguni wala sio ardhini. Sasa hapo kila kinachotoka huko mustawa huko, manake mtume alisafiri kutoka hapa mpaka mbingu ya saba, na kutoka mbingu kwenda mbingu ni urefu wa kutoka duniani mpaka mbingu ya kwanza, na urefu sasa wa kutoka pale alipo panapoitwa nani hapo Sidratul Muntaha Mkunazini kwenda huko mustawa ambako ndo anakwenda kukutana na la ilaha illa Allah, urefu wake ni sawasawa na kutoka duniani mpaka mbingu ya saba. Mtume alisafiri safari hiyo, kafika Mkunazini. Sasa Mkunazi tunaambiwa, anatuhadithia Mtume Muhammadin kwamba sio mti kama mnavyofikiria, lakini ni mti. Kwa nini? Mtume anasema kwamba jani moja la mti huo linaweza kufunika viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu duniani. Jani moja. Lakini Mungu anasifu, anasema idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Tuseme la ilaha illallah. Ule mkunazi kwanza, Mtume anafasiri hilo neno aya hiyo kwamba yale majani yake yale yanabadilika badilika rangi, mara zabrajadi, mara yakuti, mara marangi ya ajabu ajabu kwenye ule mti, yale majani. Na jani moja anakwenda mtu aliyopanda farasi anayekwenda kasi kwa muda wa miaka 70 na akati kivuli cha jani moja huo mti. Mahala pale roho alionekana. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa mara nyingine, roho ambaye atakuja hapa duniani tunamsubiri katika Ramadhani, lazima atashuka. Roho alionekana mahala pale. Mtume anawahadithia maswahaba na sisi sote. Alisimama roho kama angesimama katikati ya mbingu na ardhi, miguu yake ingegusa chini ya ardhi ya saba, kichwa chake juu ya mbingu ya saba. Ana mbawa 600 roho, mbawa mbili tu akifyatua katikati ya ulimwengu saba za mchana, jua halipatikani bara lolote duniani. Mbawa mbili tu ukubwa wake, mbawa zake zinafyatuka lulu, vitu vya thamani ambavyo hakuna anayefahamu thamani yake illa la ilaha illa Allah. Ndani ya zile mbawa alizokuwa nazo roho. Tazama hikma hii. Mmoja wa maswahaba alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, Rasuli, tuambie, amekuwa na urefu huo katika mti huo mliosimama. Je, kati ya huo mti na huyo roho ni nani alikuwa mrefu zaidi? Mtume anawaambia urefu wote aliokuwa nao hajafika hata robo ya ule mti tuliosimama. Ukitaka habari za kiroho ndo hizi, tunasawazisha habari za roho. Tuseme inshallah. Roho sasa, Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya hiyo Ramadhani wanashuka malaika na roho naye anashuka. Sasa tutegemee mgeni mwenye ukubwa huo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, haupati utukufu unaopata humo ndani? Mwenyezi Mungu atujalie usiku atakaoshuka huyo bwana tuwe macho tukimwabudu. Tuseme inshallah. Usiku ambao atashuka huyo bwana tuwe macho tukimwabudu. Tuseme inshallah. Waislamu, mimi namalizia nguo yangu hii kwa nukta moja kubwa sana, na nikiacha hii nitakuwa dhalimu. Tuseme inshallah kwa dakika 4-5. Tuko ndani ya zama za globalization, zama za ulama, zama za utandawazi, zama ambazo ni ngumu kuliko zama zozote duniani. Ramadhani tunayo. Naomba Mungu ajalie katika zama hizi kulikuwa na kitu kimejitokeza na kipo kitaendelea maisha yake yote. Ni vita, vita ya mtutu. Wairaki wanapigwa, Afghanistani wanapigwa, alafu kuna vita. Vita hii ni mbaya afadhali ya ile wa Iraki na Wapakistani. Tunapigwa sisi. Ghazwatul fikri, vita vya fikra. Vita ya fikra inapigwa kwa wewe muumini. Unapigwaje vita hiyo? Kihekima na busara zinatumika. Nyenzo zake kuu tatu: utamaduni, maendeleo, elimu. Tazameni vitu hivi, mnapigwa vita kwa hivyo vitu, nyinyi na jamii yenu. Mungu atuepushe, tuseme inshallah. Utamaduni, maendeleo, elimu.
Nyenzo za vita. Kwanza unaletewa maendeleo ambayo lazima ili uendelee wafate watu wa magharibi. Na adui mkubwa wa vita ni mji mmoja tu duniani unaitwa New York. Maana yake kibla kipya, mwelekeo mpya wa jamii. Jamii itazame hapo, maana ya neno New York maana yake ni mwelekeo mpya wa dunia. Sawa eh? Watu waache sifa, yani waache kufata Qur'ani ya la ilaha illa Allah, watazame kinachotendeka New York. Utamaduni, elimu, maendeleo. New York leo imeshachafua vizazi vyote vya duniani. New York leo imezaa kitu kinaitwa kizazi kipya. Tumeelewana lakini eh? Kwa ajili ya maendeleo, kizazi kipya. Mtoto wa Dar es Salaam anakaa Magomeni, vita ilipomwingia, kakaa kwenye televisheni, kamtazama mtu mmoja kule anaitwa Tupac Shakur, anaishi New York huyo. Au mfano 50 Cent, kasuka nywele yule 50 Cent wa New York. Mtoto anamuona 50 Cent anatembelea gari ya fahari, basi hatamani duniani kuwa vyovyote, anataka awe kama 50 Cent. First of all, anakwenda kwa mama yake au dada yake, mama nisuke nywele. Mtoto wa Dar es Salaam Magomeni wa kiume anakaa mapajani mwa mwanamke anasuka nywele kama mwanamwali. Hamjaona nyie hiyo? Kamuona kaweka hereni, vita imemwingia naye kesho anachomeka hereni. Kamuona kaweka kidani, yani cheni, naye kesho anaweka cheni na kidani. Mbaya zaidi sasa anamsikia anavyoimba matusi. Yule 50 Cent anamsikia anavyoimba matusi, na yeye sasa ataimba kama anavyoimba watu wa New York. Asubuhi Waislamu, siku moja nimeamka asubuhi, nyumba ya kupanga miaka 3 iliyopita, mtoto wa miaka 8 tu kakamata mswaki, kabla ya kuupiga ule mswaki kaanza kwanza kurepu yale mswaki ule, kwanza unageuka maiki ule mswaki. Na watoto wote sasa hivi miswaki yao kabla hawajafanya lolote, hawajapiga kwanza inaanza kuwa maiki. Mbaya zaidi, sikiliza anachokiimba, kaanza ile yo yo yo, ule mswaki kwa kamata maskini, yo yo, usimtushie kujamba wakati unaharisha utakunya. Yani vitu vya ajabu vinatendeka katika dunia. Haya ndiyo yanayotendeka duniani leo, haya ndiyo yanatendeka ulimwenguni leo. Na mtoto huyo ukimwambia haya ni vita, anakuona wewe humpendi, huna maendeleo. Sasa mbaya zaidi, mtoto huyo anakuwa na kila athari za ujambazi. Mtoto anakaa ndani ya TV, mwanao baada ya kumwambia twende kwenye tarawehe baada ya iftari, unamwacha nyumbani atazame TV. Na kwenye TV unapomwacha wewe mwanao, hakuna anachokiona. Hakuna anachokiona. Atakutana na mtu kasuka nywele au kasokota, kaweka hereni, wako wawili tu kwenye yeye na TV varandani, kaweka hereni, kaweka kidani. Yule mtu ana kila dalili ya wizi, ujambazi na ushenzi duniani. Yani katokea kwenye TV anamwambia, mimi ni msanii, kioo cha jamii, mimi naona mbali, nifate mimi. Mtoto peke yake ndo anaangaliana na yule bwana, ana kila dalili ya laana duniani hapa. Na huyo utamkuta anaitwa Muhammad, Isa, Abubakari. Hii ni vita. Zamani sisi, Sheikh Omar atakumbuka, tulikuwa ukitusikia tumepiga kelele, tumeimba, basi kidogo tu mtu atamsifu Mtume Muhammad. Kidogo tu tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, mzuri yake harufu imeenea dunia. Kizazi chetu sisi, kizazi chetu sisi hakikuwa kipya, kilikuwa hiko. Mtu anatembea, mtoto hana anachokisema, anamkumbuka Mtume Muhammad. Sifa zako natamani kwa watu kuzibaini, ila hazina kifani, siwezi kuziaini, ajabu sikizeni.
Tuseme la ilaha illallah. Zamani sisi, au utamkuta mtu Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa al-insan khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan, anasoma Qur'ani njiani. Lakini leo mzee wa zamani ukimkuta, wazee wa zamani walikuwa watu wa dhikri, njiani vita haijamuingia anatembea la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, imami wa qudwati. Lakini zee la leo wallahi miaka 60 linapita njiani utasikia ndombolo ya soro. Zee la miaka 60, namna hata mzee alivyoathirika. Ikhwani, yatazungumzwa mengi na mimi haya kwa ngwe hii naomba Mwenyezi Mungu anijalie iwe sababu ya kwenda peponi mimi nani. Na kwa ngwe hii naomba radhi kwa yale usumbufu wote niliotoa katika hadhara kubwa kama hii. Insha Allah, Dr. Sule, Mwenyezi Mungu akujalie nami nakuunga mkono kwa 100% na kama sio 1000 katika uzinduzi mzima wa kitabu chako, na insha Allah Mungu ajalie hiyo chanzo tu basi katika kupambana na vita hivi vya fikra, uzindue sio kitabu tu, uzindue filamu ya Kiislamu itakayoelekeza watu namna dini ilivyo. Ikiwezekana uzindue kaseti mbalimbali za dini insha Allah, na wengineo waliopo, akina Sheikh Saidi Omar Riko, viongozi hawa wa dini, akina Sheikh Mwaipopo, akina Sheikh Jumanne Amiri, huyu ndio amiri wetu sisi wahadhiri, akina Sheikh Hadi nani Omar Hadi na wengineo insha Allah, akina Sheikh Iman Petro na wengineo katika wanaharakati. Tuige mfano Dr. Sule katika kuzindua mambo ya la ilaha illallah. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
طيب طيب طيب. سيدي متولي الشعراوي.
خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
طيب طيب.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
الله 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 الله.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Kimbia pesa ndani, kimbia
هو الله الذي لا إله
طيب طيب.
Allahu bikran fil janna wa imra'atan imriki fi dunya bas.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Yalla yalla. Hiyo. Hiyo.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sasa ndio
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Sallallahu alazim ta'ala balagha rasul nabil karim. Nahnu ala dhalika min ash-shakirin wa shahidin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, baada ya kusikiliza Qur'an kutoka kwa Sheikh Rashid wa Sheikh Abdullah Ibn Rajab, hivi sasa bila ya kupoteza muda tunamkaribisha amiri wa wahadhiri wa Kiislamu nchini Tanzania, ambaye yeye inshallah atatumia dakika chache nasaha kwa Uislamu pamoja na kumfungulia njia Dr. Sule, na moja kwa moja kumkaribisha msemaji mkuu Dr. Sule katika mada husika, na baada ya hapo insha Allah tutaendelea na program. Kwa hivyo insha Allah tuwe hadhiri kumsikiliza amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Jumanne Amiri Mbunju.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فلا خفاء على ذي قلب سليم وفكر مستقيم أن الشرف العلم لا ينكر وما ورد في فضله لا يحصر. أيها الآباء والأمهات الكرام, watukufu wa Islam, akina baba na akina mama ambao kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kupatikaniwa katika msikiti huu wa Ijumaa na kuweza kuiswali sala hii ya Ijumaa. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hilo. Na vile vile mimi nimefarijika zaidi siku ya leo, hususan Kwa zoezi letu hili la leo inatuonesha na inatudhihirishia kwamba kwa kitendo cha Dr. Sule kuweza kuwafahamisha Waislamu kwamba yeye anakusudia kuzindua kitabu alichokitunga, Fadhila za Saumu au Falsafa ya Saumu, si jina la kitabu sahihi ni ipi? Faida za Saumu Kisayansi. Anakusudia kukizindua siku ya leo, na akaona ni vyema awashirikishe Waislamu juu ya hilo ili wajue kwamba Waislamu nao wanaweza kufanya hayo. Na vile vile Waislamu watakapotakiwa, watakapoombwa kuhudhuria hafla kama hizi, waweze kuhudhuria na waweze kuunga mkono shughuli hizo na harakati hizo. Tumezoea kupata taarifa katika vyombo vya habari kwamba kuna mwanamuziki fulani anazindua albamu au kundi fulani la wanamuziki linazindua albamu. Kwa bahati mbaya uzinduzi huo ufanyike katika kumbi mbalimbali, lakini hutakiwa watakaokwenda kushiriki kushuhudia hilo watoe pesa wakiingia katika ukumbi huo. Lakini uzinduzi wa sampuli yetu hii ya leo, watu hawakutakiwa kutoa pesa walipoingia katika msikiti huu. Ila sisi tulichokutaka Muislamu uhudhurie, usikilize, uone jitihada hizi, na ili uhakikishe kwamba wahadhir wako tayari kushirikiana na Waislamu. Na kama wahadhiri wako tayari kushirikiana na Waislamu, basi ni wajibu wao Waislamu kuwa tayari zaidi kuwaunga mkono hao wahadhiri. Sisi wahadhiri tuko tayari kushirikiana na Waislamu, lakini twakutaka wewe mu'min uunge mkono katika juhudi hizi. Nimetumia lugha yenye falsafa fupi lakini yenye maana ndefu. Sisi wahadhiri tuko tayari kushirikiana na Waislamu, na mfano huu ameuonesha Dr. Sule. Basi waumini wawe tayari kuunga mkono harakati hizo ili tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele na kuupeleka mbele Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Ramadhani, tendo hili limefanyika katika mwezi huu wa Ramadhani, katika kumi hili la kwanza, katika kumi la rehma, katika mwezi ambao kwa kufanyika hili jambo tunaamini itakuwa ndiyo ufunguo wa kuweza wahadhiri wengine kuiga mfano huu, na vile vile tunaamini waumini wote watakuwa tayari kutuunga mkono kila watakaposikia muhadhiri fulani anazindua kitu fulani, muhadhiri fulani anazindua kitu fulani. Tunaamini waumini watakuwa tayari kuunga mkono juu ya hilo. Tunamwomba Allah atujalie hilo. Watukufu wa Islamu, mimi kwa dakika hizi chache nirejee aya aliyoizungumza ndugu yangu hapa Alhabibu Anwari. Ile aya ikisomwa, kwa kuwa tumeizoea sana, tunaona ni aya moja fupi na tafsiri yake tumeizoea sana, tunaona ni tafsiri nyepesi tu, lakini yenye maana kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia sisi waumini tuelewe, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya ni maarufu na tafsiri yake inaonekana nyepesi kwa kuwa imezoeleka sana, lakini pamoja na kuizoea sana bado hatujaweza kutekeleza anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Jitazame umri wako ulionao, Ramadhani ngapi zimekwisha kupitia na umekwisha funga, lakini aya hii imekusaidiaje? Ndipo utakapoona hii aya twaisoma siku zote, lakini kwetu sisi tumekushaizoea na wala hatufatilizii kusudio la Allah subhanahu wa ta'ala. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, lakini si bure, ili muwe wacha Mungu. Maana yake ni kwamba anayeweza kufunga ni yule aliyeamini, lakini kushinda na njaa kila mtu anaweza, na Mungu hakusudii kushinda na njaa, anakusudia kufunga. Sasa wanaoweza kufunga ni wale walioamini. Walioamini dalili yao ni ipi itakapoingia Ramadhani, na itakuwa wanafungaje? Maana si kila aliyesema akafunga nikafunga. Inawezekana tunasema tumefunga lakini tumeshinda na njaa, na ndiyo maana kwamba hatuwezi kubadilika inapokwisha Ramadhani, kuonesha tulikuwa hatukufunga ila tulishinda na njaa. Na kushinda na njaa kila mtu anaweza, kwa sababu hata siku za kawaida hutokea hayo.
Mtu huwezi kujihesabu umefunga, huwa ni bahati mbaya umekosa cha kukila. Lakini katika Ramadhani Mungu anakusudia sisi tufunge, sio tujizuilie kula na kunywa, tufunge, kwani tukifunga tutakuwa ni wacha Mungu. Lakini sisi tuwafunga sana na ucha Mungu hatuna, japo tumezoea sana aya hii ikisomwa darasani na ikitafsiriwa mara nyingi tu, lakini takwa hakuna. Lakini lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli ingekuwa tunafahamu vizuri na tunakusudia tuwe hivyo anavyotaka Mungu, basi wallahi alazim ikitimia mwezi 15 tu katika Ramadhani, mtu tayari kashabadilika. Lakini nini mwezi 15 mtu mpaka afikie kiwango cha kubadilika? Mtu kashinda na njaa mchana na kuthibitisha kama kweli kashinda, kikiingia kiza katika mwezi wa Ramadhani huu, kiingia kiza tu, yani huyo hana tofauti na mwezi wa kula mchana. Hivyo vita vinaofanyika katika masaa 5 7 haya ya usiku, ila mchana mdomo umekauka vizuri. Lakini kukauka mdomo sio kufunga. Inawezekana mdomo umekauka kwa kushinda na njaa, na lengo la Mungu sio tushinde na njaa, lengo la Mungu tufunge. Tukifunga ndio itakuwa wacha Mungu. Yaonesha kuna vitu hapa tunavyovikosea sisi ambavyo hivyo tungevipatia tungekuwa wacha Mungu na funga ingekuwa sawa sawa. Lakini funga wallahi alazim ni siku chache, lakini ni ibada kongwe, ni ibada yenye thamani kama kweli tungeweza kuifatilizia vile inavyotakiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiyo funga inayokusudiwa na Mungu hiyo ingekuwa kweli tunaipata sisi kingekituchelewesha umauti. Yani umauti ndio ungetuchelewesha kwenda peponi. Ingekuwa Ramadhani inakwisha, mtu hana dhambi, anasubiri kufa tu ende zake peponi. Kama ingekuwa tunafunga hivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mtume, man swama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani, sio atakayeshinda na njaa katika mwezi wa Ramadhani, atakayefunga kwa imani sahihi na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake, huyu atasamehewa madhambi yaliyotangulia kabla ya hii Ramadhani. Sasa kama madhambi yaliyokuwa kabla ya Ramadhani ushasamehewa, maana yake katika Ramadhani hii unapoleta tauba, istighfar, wewe utaachwa huru na moto, wala moto si juu yako wewe, yatakiwa uende peponi. Lakini cha ajabu, Ramadhani yenyewe haijesha, Mungu ushamuudhi na unaendelea ukishinda na njaa. Lengo la Allah halijatimia kwetu sisi, nasi hatujafahamu wajibu wetu juu ya hii ibada ya saumu. Ndiyo maana tukatakiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe na vijineno tunavisema sema, huenda vikatuzindua vijineno hivi tukaweza kuipata ile saumu inayotakiwa. Ndio zile nyiradi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yale maneno ya kukuzindua wewe uko wapi, uko katika muda gani, unatakiwa ufanye nini, kwa kufanya hivyo unaogopa nini, kwa kufanya hivyo unataka nini. Twafunga Ramadhani tunusurike na moto, twafunga Ramadhani ili twende peponi. Tena tukimsifu Mungu, innaka afuwu, wewe ni mwenye msamaha, tena tuhibul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe sisi. Kweli Mungu ni sifa yake, anapenda kusamehe na tutataka atusamehe, lakini kwa kipi tunachotaka tusamehewe? Maana yake tuna madhambi, haya madhambi yanakushaje? Ramadhani ni nafasi adhim ya kuweza kujirekebisha, tuelekee kwa Allah hali ya kuwa tumesalimika. Nimalize kwa kusema katika usiku wa Ramadhani, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatunadia sisi waja wake, man dha alladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, man dha alladhi yatlubuna fanatlubuhu, nani ambaye anatutaka na sisi tumtake, nani anatupenda ili nasi tumpende. Yani Mungu anakwambia nani anayetupenda ili nasi tumpende, nani ananipenda ili nami nimpende. Yani Mungu ukimpenda yeye huwa anakupenda zaidi. Mungu ukimpenda sio anakuringia, si mapenzi ya mtu na mtu haya. Mtu akishajua unampenda anakuchagiza, lakini Mungu anasema nani ananipenda ili nimpende zaidi, nani ananipenda ili nimpende zaidi, nani anayenitafuta ili nami nikukutane naye, nani anayenitafuta ili nami nikutane naye. Lugha yenyewe imekuja man dhalladhi yatlubuna fanatlubuhu, nani anatutafuta nasi Mungu hawezi kukutafuta, ila wewe umtafute Mungu, yeye akutane na wewe. Kwa hivyo nani anatutafuta ili tukutane naye? Mungu anaeleza hivyo usiku, wakati sisi tukikoroma katika mwezi wa Ramadhani. Sasa tumtafute Mungu ili tukutane naye.
Tumpende Mungu ili atupende zaidi. Mungu tukimpenda atatupenda zaidi. Nimalize kwamba takwa hii hiyo la'allakum tattakun, kipimo kiko hapa katika nafasi hii, kwamba ikiwa mja ameamini, na hapa tulipo sote hatujala, twasema tumefunga, Mungu akubali funga zetu. Unaogopa hata unapotawadha unasukutua sana na unafuta sana maji ili yasipenye. Hivi ni nani atayejua kama maji yamepenya? Mmekaa watu 20 mnatawadha, atakayejua maji yamepenya ni nani? Katika sisi hakuna, lakini wewe unajua yupo anayeona maji yamepenya, hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko chumbani kwako, maji ya baridi kwenye friji, kuna katlesi, kuna badia, kuna kachori, kuna chapati, kuna mchuzi wa jana. Chumbani kwako umefunga mlango, hata mkeo haoni. Lakini kwa nini unashindwa kula kule chumbani? Unajua hapa japo mke wangu watoto hawapo, lakini yupo hapa anayeniona, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaogopa kula kwa kumuogopa Mungu mwezi wa Ramadhani, eti funga isiharibike. Sasa Mungu huyu anataka hivi, miezi ya kula mchana, miezi ya kula mchana. Fikiria kama uliogopa chumbani eti kwa uko peke yako, lakini Mungu alikuwepo kule chumbani, ukaogopa kula, basi hata mfungo mosi Mungu bado yuko pale pale. Si kwamba Ramadhani ndio anakuwa hadhir, halafu miezi ya kula mchana anakuwa kidogo anaghafilika. Huyo si Mungu. Mungu haghafiliki, muda wote yupo. Kwa hivyo kama Ramadhani hii tunaogopa kula japo katika sehemu za siri, tunaogopa kufanya vitendo vya kuharibu saumu kwa kujua eti Mungu yupo, basi hata miezi ya kawaida Mungu yuko pale pale, na umahiri wake uko pale pale, na uadilifu wake uko pale pale. Sasa ile takwa inayokusudiwa tunayoipata katika mwezi huu, kwa wale watakaojitahidi kuipata, na Mungu atujalie sote tuipate, basi matendo hayo tuyadhihirishe mfungo mosi mpaka Ramadhani nyingine. Ile hofu yetu tunaoifanya sasa, mtu starehe yake halali kaambiwa haramu. Maana kuna vitu vya halali vimekuwa haramu mchana. Kula ni halali, lakini mchana wa Ramadhani haramu. Mkeo kukutana naye kimwili ni halali, lakini mchana wa Ramadhani haramu. Na wewe ukamuona na ukakiona chakula, lakini usikile kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kujua ukifanza hivyo Mungu atakuwa hadhir. Basi hata miezi ya kawaida Mungu anakuwa hadhir vile vile. Kwa hivyo hapa sisi tuko chuoni, tunajifunza kitu katika siku 29 au 30 ili ionekane tumefaulu. Basi mwenye mfungo mosi ndio dalili ya kufaulu inapatikana pale, sio hapa hapa. Mfungo mosi ndio utaona mimi yale mafunzo ya Ramadhani yamenikolea, nimeyafahamu. Lakini Eidul Fitri, siku ya kwanza kabisa, unakuta mtu mchana wa jua kali aliyekuwa akikesha kwenye tarawih na tahajudi ndio anatochi mchana. Yani mtu anatochi yake mchana akimurika. Yani mtungi mtu hapo tayari anaona kiza, anamulika tochi mchana wa jua kali. Huyu alikuwa akifunga sana huyu. Ajiban wa ghariba, imekuwaje huyu mtu? Hakufahamu chochote. Sallu ala rasulillah. Baada ya kusema hayo, ni muombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na nimtake Dr. Sule ambaye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi ya kuweza kuandaa jambo hili nasi tukahudhuria. Mimi ninasema tena kwamba tumuunge mkono atakaposimama kutuhubiria alichojaaliwa. Sisi waumini tuweke udesturi na utaratibu wa kuwaunga mkono wahadhir pindi wanapoandaa mambo kama haya. Kwa heshima na taadhima, ni nafasi adhimu niweze kumkaribisha Dr. Sule kama nilivyotakiwa nifanye hivyo. Alhabibu Dr. Sule, uwanjani wako, Waislamu wako hadhir kutaka kukusikiliza. Fadhal mashhura. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.